Jamani ndugu zangu, nimekuja kumshika Tazi, amevunja sheria, amemtufua mtu msibani na ile ni uvunjifu wa amani bwana mkubwa tu. Mungu
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Mama, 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 leo nina hasira kweli kweli, leo nina hasira. Yule bodyguard wa Tazi alinitufua, nilisema hivi lazima nirudi hapa. Nilisema kwa bodyguard wa Tazi lazima nirudi hapa. Lazima nije nimlambe vibao, lazima nije nimletee utukutu. Hawezi wakanitufua. Umeona sasa ujeuri wao. Tazi amemtufua mtu, hawezi akapiga mtu. Na kwa huo ujasiri wa kupiga watu ametoa wapi? Yes, sio bouncer. Tunaenda angalia hata jengo lake lile. Angalia jengo lake. Anajifanya ana hela Tazi, anajifanya ana hela. Sasa hizo hela zinampa jeuri aweze kupiga watu. Yeah, sasa tunaenda tukamhoji na yule aliyempiga imekuwaje kwaje. Umeona sasa nimerudi kwa kishindo, nimerudi kwa kishindo mtazamaji. Hawezi akanipiga. Nimeaibika, nimeaibika mimi, watu wananicheka. Mimi ni kenge, naonekana mimi ni kenge. Mimi nimepigwa na bouncer wa Tazi, naonekana kama mwanamke. Mimi nang'atwa mimi. Subiri sasa, huko huko leo kinaenda kueleweka. Kinaenda kueleweka huko huko. Kinaenda kueleweka huko huko. Umeona sasa, umeona hapa ni kwa Tazi jamani, mimi siogopi lolote na sihofii chochote. Leo niko tayari kufa hata kama yako mabangu saa 10, siogopi lolote. Na hapa niko live bila chenga. Angalia nimevaa ndala, leo nimevaa ndala, sitaki mchezo na mtu. Hizi ndala nikukanyagia namna hili akili kukae sawa, kenge mkubwa. Leo yule bouncer wa Tazi naenda kumkata zile kengele zake. Twende kameramani. Twendeni, twendeni, twendeni. Mtazamaji, nikwambie tu, nikuibie tu siri, siogopi lolote na mimi nilipota niliyechangamka na nitakuletea matukio ya live bila chenga. Siogopi lolote. Siogopi lolote. Umeona hata gate hili, umeona gate hili. Sasa kameramani, piga nipate hasira, piga kwanza nipate hasira. Yes, piga kwanza nyingine. Safi kabisa, nimeshapata hasira, tunaondoka. Mabouncer wote ni akina mama tu na humu wote ni majibu matupu. Umeona wamenisikia wanaanza kukimbilia ndani. Twende kameramani. Twende kameramani. Usiogope lolote. Kule unamwona yule, yule naye ni mama tu, funga geti. Funga geti, usiogope lolote. Kameramani tuondoke. Umeona hata gari halina hata upepo, gari lenyewe la wizi, gari lenyewe la Freemason sijui nini. Mimi siogopi lolote. Wanajitega sijui ni lile lile au lingine, mimi siogopi lolote. Unajitega hapo unamsubiri mwenzako wa nini? Kameramani rudi nyuma, naenda kupasua mtu, rudi nyuma, mimi naenda kupasua mtu. Siogopi mtu, mimi siogopi mtu. Unaanza kumsua huko.
Vipi, unaenda?
Hapa.
Una shida gani?
Hapa bana, mimi nimekuja hapa, mimi nauza uyoga. Nauza uyoga. Tazi amesema nimletee uyoga, anaupendaga uyoga.
Kakwambia lini leta hiyo?
Tumewasiliana leo kwenye simu, amenitumia message.
Mbona mimi sina maagizo haya?
Ameniambia kwamba mimi nimempigia simu, sema simu yangu imezima chaji. Kameramani piga hasira, piga kwanza, piga kwanza. Safi, nimepata hasira. Wewe ni mama tu, wewe ni mama. Pita mbio mbio. Kameramani pita mbio, pita mbio. Wewe bouncer gani wa kunizuia mimi? Huyo ni kenge. Ehe, tunaingia mpaka kilingeni, tunaingia mpaka kilingeni. Umeona kilinge hiki, umesikia, umeona sasa nilivyofika hapa, wote wamekuwa waoga, wote wamekuwa waoga kabisa, wananinyenyekea. Mimi ndo gwiji, nimeingia hapa. Angalia dawa, angalia dawa hizi. Ukitaka kama una magonjwa, hizi dawa za kweli. Lakini sasa kwa nini bouncer wa Tazi amenitufua? Kwa nini anitufue? Angalia hata haka. Huyu tapeli mwenyewe anauza mayai visa, anauza mayai visa, ni shenzi huyu, anacheka cheka hovyo. Angalia hivi hapo tayari kashanipenda tayari. Nika hovyo kashenzi kashenzi, kaangalie. Ehe, wewe ndo mwizi ambaye mnashirikiana na Tazi kwa ajili ya kumtuma yule bouncer aje anipige.
Hapana, hapana,
Eh? Mbona siku ile mlisema kabisa apigwe huyo, apigwe huyo. Wewe nilikusikia sauti yako unasema mimi nipigwe.
hapana, hapana.
Umeona kamekili sasa. Kwa kuwa kamekili, mtazamaji, mimi uoga sio mnyonge na kapatia adhabu kidogo, kama kesho uache ushenzi wako, mshenzi mkubwa. Angalia ninavyotoa adhabu. Umeona wakubwa wananisubiri kule, hata mnisubiri, sitoki nje huko, hamwezi kunitufua. Umeona huyu naye bwana mkubwa ni legelege tu, ndazi mwenyewe naenda kumnasa. Ehe, nenda huko wewe, mimi naelewa. Unanielekeza elekeza nini wewe? Unanielekeza nini? Onyesha huyo, muonyeshe huyo, muonyeshe huyo. Huyo ndo anauza milungi. Ehe, umekaona hako kashenzi. Umeona ehe, linafichama hilo. Ehe. Ehe.
Kameramani, sasa hapa taratibu taratibu, piga kwenzi nipate kilingeni, tunaenda safi kabisa. Umeona pameandikwa vuta, manake huku wanavuta sigara, wanavuta masigara, mafegi, na tunaenda kilingeni. Kwa nini amemtufua mtu? Kwa nini imekuwaje? Tazi leo tunaenda kujua. Naingia mpaka kilingeni. Siogopi kupata mashetani, siogopi kupandisha majini. Moja kwa moja kameramani, usiogope lolote. Moja kwa moja vuta, navuta namna hiyo, hata nikimtia hasara, alafu kumuonyesha kwamba mimi ni jeuri, naanza kuuchezea. Rudisha nyuma kidogo kamera uone. Umeona mimi ndo gwiji, naanza kucheza ya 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 ya, alafu nanengua nengua kwanza kiuno kuonyesha kwamba humu ndani wote ni kama akina mama. Moja, kameramani njoo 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 kameramani. Yes, namna kwa moja kwa moja live bila chenga, onyesha onyesha kameramani. Nimeshafika, mimi ni gwiji nani Tazi mwenyewe hapa. Kameramani simama huko, simama huko kameramani. Anaongea na simu. Anaongea na simu, moja kwa moja, onyesha kila kitu, onyesha kila kitu. Huyu bana mimi namuita mganga wa kweli, lakini hana huruma. Mimi siku ile nimetufuliwa, ili shavu lilikuwa limesogea huku juu, yeye alikuwepo. Na yeye mwenyewe tunaenda leo kujua vitu vyote. Umeona lile gorofa tuliliona kule la kwake. Jengo lote, majengo yote ya kwake. Sasa tunataka tujue, na hapa ndo ofisini kwake Kilingeni. Lakini humu cameraman tulimo humu, tukianzisha jeuri kutoka kipengele. Na kule mlangoni tumekimbia. Tujifanye wapole. Umeona tunaanza tupige kwanza hodi. Hodi. Bana. Bana, kwa mara nyingine tena. Huko nje bana wamenikorofisha, sema wameniomba tu msamaha kwa sababu nimekuja hapa kwa roho ya unyenyekevu, lakini wameona huyu akili zake huyu.
Nani kakwamba msamaha huko nje?
Yule bouncer yule aliyenitufua siku ile hayupo. Bouncer wako mwingine yule ambaye amekonda yule ndo kaniomba msamaha, akasema bwana nisamee kwa sababu anaonekana kama nimekugasigasi. Bana, mambo vipi lakini?
Safi za kwako.
Bana, mimi niko fresh. Hongera, hongera sana, naona uko ofisini. Sasa hapa ndo tuna jina la Tazi Genius linakamilika ipasavyo.
Kabisa.
Tunaona vifaa vingi, kila kitu ambacho kinaashiria tiba za asili kipo. Kwanza hongera sana ndugu yangu.
Asante sana. Utanipa hongera pale utapokuja utakuta kilinge hichi yani unaona hii?
Yeah.
Natengeneza kilinge ambacho ni kikubwa ambacho hichi sio kilinge.
Zaidi ya hiki.
Hicho ninachotengeneza hicho ndio kitakuwa kilinge.
Kameramani, hebu onyesha. Kameramani wewe muonyesha.
Hicho ninachotengeneza siku kama bahati, maana wewe unashtukizaga.
Mimi kama hivi nimekuja bila taarifa, angalia, umeona kama hivi. Sijui kazi zake ni nini na siwezi kuvigusa kwa sababu sijui masharti yake pamoja.
Uruhusiwi kugusa kitu hapo.
Siruhusiwi kugusa. Umeona kama hizo ngoma sio za shuleni, lakini unaweza ukaona. Sasa tutaenda kuuliza hizi ni tunzo au ni vinyago tu ambavyo vimekaa hapo, au kila kitu kilichopo humu kina sababu zake. Lakini yote kwa yote, hata baada ya kuja humu, nimeona kabisa kuna utofauti. Je, kuingia tu humu kama una mapepo wachafu na nini, wanaweza wao wenyewe wakapata taarifa kwamba alipoingia hapa sipo.
Yaani mimi sina haja ya kuongea, naamini leo naona hujakuta watu kwa sababu ya mvua mvua, afu leo sikukuu.
Yes. Yeah.
Utakuja utakuta hapo watu wanaongea vitu vingine unaweza ukasema wanaigiza, ndio utajua majini humu yanasemaga yenyewe blaza. Alafu mimi ndiye mganga, nina fusho ambalo Tanzania nzima waganga kama ana fusho kama la kwangu, huyo tutampigia saruti, kwa sababu fusho langu nalitengeneza mimi. Nadhani comment itakuja waliokuja kwangu fusho wanalijua blaza.
Bana, kama umekuja kwa Tazi Genius, comment hapo.
Fusho langu wewe comment fusho nalijua. Alafu tofautisha fusho langu huko Kigoma, Mozambiki, wapi wapi, Unguja, mimi fusho natengeneza la hatari. Kwa hata kama mtu una majini una mikosi ukiingia, kwanza hata kama ulikuwa mzito, ukiingia unatoka mwepesi bosi.
Umesema kwanza fusho. Kwa watu wasioelewa, fusho ni kitu gani?
Fusho ni kitu ambacho kinaingia katika mwili, lakini vile vile unapokuwa umechanganya ile miti huwa inatoa uchawi, mikosi, nuksi na vile vile inatoa kila kitu ulichofanyiwa katika maisha yako.
Yeah.
Kuna miti inaitwa mkarapocha au msabasabanenga. Ile yote ni naichanganya, napiga na aliminti, napiga na mpelele, mbedede, mazalanga. Nikiweka hivyo vitu nikikupiga, hata kama una uchawi ulilogwa utotoni, unarudi mpya vibaya mno.
Unarudi mpya. Bana, hongera sana. Na Kwanza mimi naendelea kukupa hongera kwa sababu wewe umekuwa ni dokta mkubwa ambaye mwenye umri mdogo, lakini unaongea kwa kujiamini kiasi kwamba hata wengine wenye umri mkubwa ambao wenye muonekano wa uganga lazima watetemeke, au sio bana? Na tunaona kuna vitu unakula na nikiviangalia kwa macho yangu sioni kama ni vitu vya kawaida au ni chakula, ni mizizi mdalasini.
Hiyo kawaida. Hiyo ni mdalasini. Unajua mdalasini ni nzuri sana, ni dawa kubwa. Kwa hiyo mimi ninakula kwa sababu ninapenda kwanza ile flavor yake, lakini pia ni dawa kubwa sana mdalasini.
Okay.
Yaani katika malazi malazi mdalasini ni moja ya dawa kubwa sana.
Na mimi naweza nikaionja.
Mdalasini na kitunguu saumu, wewe unaruhusiwa kuonja.
Mtazamaji, ukishaambiwa uonje lazima uweze kujimegea kidogo, lakini naomba nimmegee na kameramani. Kameramani, anza kula wewe, alafu ukiona kinachangamkaje uniambie. Kameramani anaonja hapo, kula kula tu ili nikuone, nikiona macho yamekuwa mekundu, umeanza kujialishia, tunajua tukusaidiaje. Iko fresh? Kula hivyo hivyo wewe, kigumu nini? I say. Bana, pole na msiba ndugu yangu ambao ulitokea wa aliyekuwa anasadika kwamba alikuwa ni mgonjwa wako nadhani.
Ya, nishapoa, tushampumzisha, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Okay. Pole sana. Na alikuwa mgonjwa wako kwa maana kwamba ulishawahi kumhudumia enzi za uhai wake au ilikuwaje?
Ya, alikuwa ni mgonjwa wangu, rafiki yangu kama ndugu, tushasaidiana mengi, nishamhudumia pia. Ya,
Na ilisemekana kwamba kifo chake huenda kilisababishwa na watu wenye imani zisizokuwa sawa sawa. Je, unaliwekaje hili au wewe kama mtaalamu umelionaje hili?
mbona mimi nishaeleza sana. Mimi kwani kila siku ninasema.
Na huwezaje kuficha mtu kwa sababu hakuna mtu anaweza kukutisha.
Sasa mimi natishika. Mimi natishika kwa kipi?
Tazi Genius.
Ukiona aya. Yaani in short yule kweli uchawi unahusika kwa asilimia kubwa, ila all kwa all mambo mengine inabidi tuyaache, kwa sababu unaweza ukaongea vitu vikubwa ukawa unahisi ni msaada, lakini ukagombanisha watu au wale wale watu ukaweka kwa sintofahamu, lakini ukweli tu utakuwa hivyo ulivyo, kwamba yule uchawi umetumika sana.
Ndio. Ndio. Ukagombanisha. Uchawi umetumika. Na unaweza ukatufungulia kidogo kwamba waliosababisha labda au uchawi wewe umetoka kwa kina nani, ndani ya familia au nje ya familia?
E bana, mimi vitu hivyo sisemagi, lakini hakunaga uchawi ukawa mkubwa ukakuumiza wa kutoka nje.
Wanasema kwamba ukiona mtu umelogwa lazima kuna mtu ndani ya familia kahusika, hata kama waliokufanyia hivyo wa nje.
Hayo unayosikia ndivyo yalivyo.
Ndivyo alivyo. Lakini kuhusiana na hili tuliache kama lilivyo.
Hayo tuyache kwanza.
Bana, tumeona msibani kulikuwa kuna mambo mengi sana yalitokea, na tulikuja kumuona Taz Genius kwenye picha tofauti kabisa na watu walivyomzoea. Taz Genius ni mstaarabu, mpole, mkarimu sana. Ukifika hapa kwake, kwanza kama hujakula kuna sehemu ya kwenda kupata chakula. Mgonjwa unatoka uko mbali, hudhani hauna akiba kwa ajili ya matumizi yako ya kawaida, basi hapa kwa Dr. Taz Genius kila kitu kitapatikana, kwa sababu jamaa hata kama hauna mia mbovu anakusaidia. Ukipona utakuja kulipa fadhila, si ndio ndugu?
Wengi tunawasaidia hawana hata mia na nauli nawapa mimi. Mimi si tajiri.
Na nauli unawapa.
Sasa wewe mimi nishindwe kukusaidia. Mimi nije niambie sijui nataka kumloga mtu anipende, sijui nataka kumfanya mtu kibaya, lakini umekuja na malazi. Mimi chakula unakula na nauli nakupa. Mimi namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nimetoka katika umaskini far away. Mimi nimetoka kwenye fucking life. Lakini mimi mpaka sasa hivi ni tajiri, namiliki magorofa, namiliki mahekalu.
Tumeona kuna jengo liko hapo nyuma baba.
Hayo unayoona madogo bro.
Madogo.
Kuna mengine huyajui. Ndio maana kuna watu wanahisi mimi labda nina biashara nyingine. Mwingine utasikia huyu Freemason huyu mchawi, kumbe ni uvivu wa kutafuta.
Ni uvivu kutafuta.
Kama anavyosema Doto Magari, asiyefaa kafaa. Unamwona ule Doto Magari?
Yeah.
Unaona jinsi alivyo pale?
Yeah.
Ukijua background yake yule, unaweza ukasema Mungu kila mtu kampangia maisha, ndio kama mimi.
Bana, hongera sana. Na mtu ambaye akija kwako hawezi kupewa hata nauli, ni mtu wa namna gani, au akija kwa staili gani ambaye unamchukia au humchukii lakini unaona huyu hakuna hata sababu ya kumsaidia, ni mtu wa namna gani?
Mimi mtu ambaye siwezi,
Kwa sababu umegusia hapo kwamba mtu aliyekuja na maradhi uko tayari kumsaidia mpaka nauli. Je, mtu wa namna gani ambaye unaona kabisa anyway ngoja apambane?
yani mimi ukija mtu sawa, Mwanaume unajua anapata nani, mwanaume anataka kumloga mwanamke ampende. Sasa mimi namuuliza huyo mwanamke ana hela. Sasa mimi namuuliza, oh, ana hela. Sasa unamloga mwanamke ana hela wa kazi gani?
Kwa nini?
Bora mwanamke amloge mwanaume kuna maslahi anapata.
Okay.
Lakini kama una mwanamke ana hela, unajua kweli ana hela, mimi nakulogea vizuri. Nishalogea wengi sana.
Kwa sababu tunasaidiana.
Zinasaidiana. Sasa tu si wanataka hela. Hivi kuna mtu sasa hivi anakuja Kilinge ataka story. Watu wataka hela bobu.
Hey, hongera sana. Okay, kwenye ishu ya msiba kulitokea mambo mengi sana. Kama nilivyoeleza kwamba tulimuona Tazi Genius ni mtu wa watu, lakini inapofika stage anataka kuvunjiwa heshima au kukosanisha na watu wanaokuheshimu, Tazi anakuwa mbogo. Tazi anakuwa mbogo kabisa. Ulibadilika sana ndugu yangu. Ikafika stage kuna mtu akala vikombe, yani kuna mtu alikula kikombe pale, kikombe kilichoenda, na ikafika stage yule jamaa akasema kwamba kile kikombe bwana hakikunikuta. Kwanza tuanzie hapa. Je, wewe uliyetupa kile kikombe, kilimkuta kile kitasa kilimkuta au hakimkuta? Kwa sababu ulisema alikuwa na majini, alikuwa anampeperusha. Wewe kama wewe uliona kile kikombe kimemkuta au hakikumkuta?
Unajua nini, nikwambie kitu kimoja. Kujipa moyo au kujifurahisha hatukatai, ni vizuri.
Ni vizuri.
Lakini pia ukumbuke maneno unaongea katika media au katika mitandao, kuna watu wana akili ya kuchuja, ya kupembua.
Yeah.
Sasa sio kila mtu utachomwambia utoto wako akaamini na ujinga wako na upotofu wako, kwa sababu wewe ni muongo muongo akaamini. Sikia nikwambie bro, mimi kwanza sio mkorofi kama watu wanavyozani.
Yeah. Kabisa.
Ukiniheshimu na kuheshimu, ukileta dharau na kuvunjia heshima.
Kabisa. Unaweza sahihi.
Sawa, watu ni mashahidi.
Yeah.
Mimi waga sitakagi kwanza hata kumuongelea mtu, kwa sababu mimi najijua nyota yangu mimi ni jaa, ni nyota ambayo ina umaarufu, naweza nikafanya hata kitu cha kijinga tu kikaenda viral.
Yeah. Kikaenda sana.
Kwa hiyo napendaga kujituliza. Sasa unakuta uvumilivu unashinda, mtu anakufatafata mkiani, basi angekuwa mwanamke ni muoe.
Angekuwa tu mwanamke aolewe, kwa sababu wewe huwezi ukaona mfatafata alafu ni genius, sijui unaelewa vizuri. Sasa ukiwa unataka kutembelea nyota kila muda, matokeo yake ndo hayo, kwa sababu kuna muda tunawabeba lakini hambebeki, mnavuka mipaka. Mnavuka mipaka. Kuna lakini hujanijibu swali langu vizuri hapo kwamba kile kikombe kilijaa kikujaa, ile ngumi ilijaa ile kujaa ile.
Blaza. Unajua mimi nimecheza taekwondo miaka 6.
Ah?
Nimecheza taekwondo Don Bosco.
Okay.
Na ndio maana waga najizuia sana katika ukorofi.
Okay.
Kitu kingine mimi nina maluani. Nina mashetani mabaya.
Okay.
Alafu nina majini ambayo yamewakalia maluani, ambayo sometime mimi kama navurugu au kuna mtu ananichanganya, ikiambatana mizimu na maluani inakuwaje?
Okay.
Mimi kama pale jana yule hata angesema wanakuja hata watu 100, mimi nisingejua nimefanya kitu gani. Ndio maana najizuia, lakini pia ninaomba samani kilichotokea, kwa sababu nilijikuta imetokea vile kwa hasira, kwa sababu mimi mwenyewe ninachoka.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kwa sababu kwa mujibu wa taarifa hata nilizozipata nikasema hapana, lazima nimtafute ndugu yangu tuweze kuzungumza. Ni kweli hata mimi naungana na ndugu yangu kwa Watanzania wote, mtuie radhi kwa kile ambacho kilitokea. Lakini tulifanya vile kwa sababu tulichoka. Yaani tulichoka na Tazi, wewe unaona kwa sababu mimi pale naona kwamba tulikosea kufanya vile kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo. Lakini kutokana na zile dharau tulikuwa tuna haki ya kufanya vile, japokuwa tulifanya vile kwa hasira labda hivyo. Lakini hivi sababu ilikuwa nini? Sababu ilikuwa kwa sababu niliona kwenye interview ulikuja ukaingia, lakini naona kama kuna zilipigwa kwanza mara ya kwanza.
Sababu ipo bwana. Mimi nimeenda kwao marehemu. Kumbuka marehemu hii alikuwa ni mshikaji wangu. Yani sometimes ujue kuna watu walikuwa wanajua labda mimi demu wangu, kumbe mimi ni mdogo wangu, mshikaji wangu.
Okay. Na pia mteja wako.
Tulikuwa ni mteja wangu, tena tunaheshimiana, tunapendana, sometimes hata tunataniana.
Okay.
Unanielewa? Mimi nimewasha gari yangu Alphard. Nimefika pale mapema nikiwa na katibu na mweka hazina, na tayari tuna hela zetu tunataka tukawape familia. Unanielewa? Mbali na hapo nikaona wako bize, tukapanga twende tukauchukue mwili wa marehemu. Tumefika pale muda mrefu, kumbuka nimewacha watu kilingeni kaka. Tunasubiri pale mwili, unajua unavyokuja pale airport uchukui kama mandazi.
Ni kweli.
Kuna process, sijui vitambulisho zikapigwe muhuri nini, tukasubiri. Mwili umefika unapakiwa, namkuta mtu nyuma. Unajua ile niko na kijana wangu hapa, huyu kijana wangu si mnakumbuka lile tukio nililolifanya pale kwake? Ha?
Sasa bro, mimi sio chizi nianze kupaniki.
Kumbe ndio alichokifanya.
Sasa nikamwambiaje, unajua mimi maneno sio issue sana. Nikamwambia vipi, emfuta. Ataki mpaka askari akaingia kati kwa sababu alionekana hana akili. Unakuja kumrekodi mtu vipi na unajua bila ridhaa yake na unajua wewe picha haziendi.
Bila ridhaa yake.
Alafu unaongea maneno mazito. Sasa yule, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki maneno mengi pale watu walivyosema tuache tuache, nikamsubiria huku nikamwambia blaza futa kiustaarabu. Si unajua yule mbwembwe zake, akaona kama mimi najishusha, kumbe mimi sometimes nakuwa namdharau au nadharau tu vitu.
Unajishusha.
Ndio pale zile kauli zake sikuzipenda, mimi mwenyewe vitu vikawa vimepanda kichwani. Sasa ule majini ana wala mizimu ana, mimi ninavyo hivyo vitu kweli.
Kwa sababu naomba nikukatisha hapo hapo. Kuna kwa uelewa wangu ninachokifahamu, mtu yoyote ambaye anapandisha maruhani tuseme, ukimkwaza akipandisha hasira, wakija na wakubwa, baba umechakaa. Na kwa tukio ambalo lilitokea, angekuwa ana mizimu au maruhani yangepanda.
Bane, hebu sikiza naye tuheshimiane. Wewe una la kuongea nini?
Tuachane.
Huyo mizimu aitolee wapi?
Ana kimbunga lakini.
Alafu jue mimi ni alafu jamaa mnampeleka viral wakati hana chochote. Watanzania hivi wangejua yule jamaa hana chochote wangeelewa. Sasa sikia, mimi nimemchapa, kawaongopea Watanzania, kamwangalieni hali yake.
Na mimi nimekuja. Jamani, Tazi hali yake ndo hii hapa. Nadhani mmeiona content yake leo rekodi akisema mkamwangalieni Tazi hali yake alionayo sasa hivi. Jamani, Tazi huyu hapa na yupo kazini.
Nikukatishe kitu blaza.
Yeah.
Kuna kitu na hapa mbele ya Watanzania.
Yeah.
Mimi mamangu ni marehemu. Babangu ni marehemu.
Pole sana.
Mimi nipewe laana kama huyo mnaosema ana uganga wote, hata uganga tu wa kumtia mtu usingizi. Naomba ile mizimu ya wazazi wangu inipe laana, ujue nimeapa pakubwa, au kilinge hichi nilicho nacho, mizimu na wakubwa wakuru waondoke, kama huyo jamaa ana uganga yule anachofanya kuwatapeli watu.
Pakubwa hapo. Pakubwa hapo.
Na ninachosema na hapa tena mbele ya Mwenyezi Mungu, nimeshampa sana dawa na waga sipendagi hichi kitu, japo nawapa dawa watu wengi. Unajua kwa nini mpaka nakuja kusema hivi? Unamtendea wema mtu anakulipa mabaya na anataka aonekane bora kuliko wewe na anakuzalilisha. Huyo sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri huyo.
Yeah.
Oh, I say. Na kwa mujibu wa tukio, kwa jinsi ilivyo tukio lilivyotokea, yamesemwa maneno mengi sana na watu wengi sana wamelitolea macho hili jambo.
Bro, mimi sikiliza.
Wanasubiri kuona kitu gani. Wewe kama wewe unalionaje hili? Inaweza likakupeleka pabaya?
Sikiliza. Mimi siogopi kusemwa, kusema, siogopi chochote. Aende ko Serikali tunaiheshimu, serikali nayo inafata sheria na protoko.
Serikali ipo. Serikali ipo. Okay.
Serikali iko kwa ajili ya kusimamia sheria. Sheria inasemaje?
Kwa sababu pale kwenye lile tukio yeye ndo alikuanza, sio?
Ebane, hivi kiukweli kwa akili zako timamu yule hata akienda, picha iko wazi, anataka kufungwa pingu, anaonyeshwa kabisa anaanza vurugu na anaambiwa toa simu, hataki. Wewe kama hujafanya tukio, hujamrekodi mtu, kwa nini usitoe simu?
Kwa nini usitoe simu?
Alafu yule hana akili, katengeneza umaarufu wa wiziwizi wa utapeli muda mrefu, amekuja kushushwa samani kwa kitu cha kifala. Kama alikuwa kalewa au kama zile anazokunywa zile za kumuongezea maisha, kama sometimes zinawapelekeaga uchizi, kwa sababu sometimes ukiwa unakula vile alafu unakula pombe kali na starehe nyingi, sometimes akili inakuwa ina lose.
Dozi hizo. Wanawake.
Ajitathmini bro.
Abadilike.
Heshima kaitengeneza muda mrefu japo ni ya utapeli. Sasa ili mradi asizalaulike, aangalie anakosea wapi, washauri alionao wanampoteza.
Wanampoteza.
Kwa sababu mimi naweka tu hapa, mimi ndiye mwenye mamlaka, nikitaka kumpiga kombola la kichawi yule mnamuokota.
Lakini alisema pale bana, jamaa kama alikuwa anajiamini angepiga kombola tupatane kwa uchawi pale.
Blaza, nikwambie siri ya uchawi au uganga, ninavyovifanya vitu vile, mimi naongea na mizimu.
Okay.
Alafu yule ni mtu mdogo, kwa nini nikae kabisa nililie mizimu nimpige kinu yule? Hana maajabu.
Mizimu itakuona, mbona unahangaika?
Yaani mimi nihangaike kweli kumpiga kitu yule wakati kuna wagonjwa wanataka kusaidika huko?
Itakuwa sio vizuri.
Sasa nitumie nguvu ya nini? Yule mimi nataka nisikilize, ninasema na hapa, atazidi kuaibika taratibu taratibu mpaka anapotea katika ulimwengu wa dunia.
Yeah. Yeah. Eh bana, hem turudie kidogo hiyo. Jamani, Bwana mkubwa amesema hapa, na hili neno nataka hata wewe mtazamaji lishuhudie, na kama umeanza kuona linaanza kutokea, basi drop comment yako. Hebu irudie vizuri ndugu yangu.
Nasemaje?
Yeah.
Mimi the King Genius, mfalme wa dawa, ninasema, naongea kwenye kilinge na mizimu inanisikia.
Yeah. Yeah.
Yule hana maajabu ya kupigwa skadingala. Skadingala ni ya kumtoa mtu kwenye ramani akaparalaizi au akaondoka. Haina haja. Tunataka izilike dunia ione mtu anapotea kwenye ulimwengu wa dunia kwa aibu.
Kwa aibu.
Taratibu taratibu.
Haya, hayo ndo maneno ya Taz Genius, mfalme wa dawa. Sasa hivi tunaona kama umeanza ume nini? Sijawahi kuingia huko. Kuna swali nilikuwa nataka kujiuliza. Kuna vitu pale vinang'ang'aa, sijui ni tunzo kama ni vinyago, lakini sio vinyago vya asili.
Yaani unaona vile vinavyong'aa kama zile za juu mule, zile ni asili kama ya vyombo, ndani kuna dawa maalumu za vitu maalumu.
Ni kitu gani? Yeah.
Kile chungu juu hapo unachoona kina dawa maalumu.
Okay. Okay.
Sawa?
Yeah.
Hivyo vyote unavyoona hapo ni asili fulani. Kila unachokiona kina maana. Japo unaweza ukakutana nacho lakini kina maana.
Kina maana.
Na kingine nitaka niwaonyeshe. Watu wanasemaga sijui mvuto, sijui dawa ya mapenzi.
Ehe. Dawa ya mapenzi jamani.
Umeziona hizi? Wapigie picha. Umeziona hizi?
Onyesha cameraman.
Hizi ninakupa wewe. Hizi ninakupa wewe. Sema mnato hapa haijatengenezwa. Haya ndio mafuta ya mvuto pase. Na ndio mimi kabla huwa sijaanza kumuuzia mtu, huwa hizi ninawapa watu bure. Hii ni mvuto. Na mara nyingi kiukweli wateja wangu wengi ni mademu. Wanawake wanapenda sana matashtiti kuvutiwa. Wanapenda sana kuvutiwa.
Okay.
Umeona hii? Hii inaitwa mvuto.
Mvuto.
Hii kiboko.
Kwa hiyo hiyo hapo ukijipaka tu unanuiza kidogo.
Sio kujipaka, unachanganya kwenye mafuta kidogo, tone tu.
Tone kidogo tu.
Habari yake naijua mimi. Sasa unajua shida ni kwamba mvuto unavyonuia ndivyo inavyofanya kazi.
Ni mvuto wa mapenzi tu au hata mali, pesa nini?
Mali pesa sio hivi. Mali pesa kuna procedure zake.
Na hii ngoma ni ya nini?
Ipi? Hii ngoma, mizimu yetu, mababu zetu, matambiko yetu, ngoma zilikuwepo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo
Lazima hii ni ishara kwamba kuwawakilisha, kwa sababu humu wapo.
sasa ukipiga hivyo si wanaweza wakaja?
Hauwezi kuwaona kwa sababu wewe kuna vitu una ambavyo wewe havihusiani.
Sijavikamilisha. Na tunaona kuna pembe hapo, kuna pembe hilo.
Hizi pembe, hii pembe inaonyesha uhalisia, yani kwamba hii pembe unavyoiona unaweza ukaona tu ni pembe, lakini ina maana yake na vitu vyake ambavyo vimekaa hapo katika ufalme.
Okay. Oh, bana. Halafu hii ni kitu gani ndugu yangu?
Hichi ni kama chombo pale wanapaita Sinza wanakouzauza vyombo, nilichukua hii, lakini pia unajua watu wanaweza kauza vitu lakini maana halisi wasijue.
Yeah. Wasijue.
Huu ni ufalme, lakini huyu ni mnyama ambaye anaheshimika, anaogopeka katika poli. Unajua dunia ni poli.
Yeah.
Sasa mimi nyota yangu ni hii. Kwa hiyo katika poli ndio maana unaona mikuki inakuja mingi, lakini huyu mnyama huwa hawawezi kumfikia wala kumzuru kwa urahisi.
Hawezi kumfikia. Taz Genius ni Simba. Simba bana, mimi nilikuwa nimekuja hapa tuweze labda tuliweke sawa hili kabla hatujamaliza.
Kaa tu hata hapa, haina shida. Kaa.
Labda tuliweke hili sawa kabla hatujamaliza ndugu yangu. Unajua sasa hivi kwa tukio ambalo limetokea, serikali wametolea macho kuona kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia wanasheria pamoja na Watanzania wanasubiri kuona kitu gani kitakachojiri. Na Taz Genius hujazungumza chochote. Je, umepata wito wowote labda kwenye vyombo vya sheria au au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa mujibu wa hichi kilichotokea?
Hayo ni masuala ya siri, huwezi ukatoa siri zako au pasodi zako katika jamii. Ila mimi kama mimi naipenda serikali yangu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wafanye kama inavyotakiwa, procedure au sheria ichukue mkondo wake.
Mimi labda nikuulize swali moja. Ukishtakiwa unaweza kumgaragaza mahakamani?
Mimi yani yeye simwekei wakili, ila kwa sababu mimi kampuni yangu ina, yani ndio mfumo ambao mkataba mawakili lazima wawepo, watu wakubwa ambao wamejua sheria watakuwepo, lakini naweza nikamwambia huyo niachieni tu niongee naye, kwa sababu yule mimi naweza ngaruhusu aongee maneno 20, mimi niongee maneno 10 tu.
Wawepo. Maneno 10 tu yakamweka ndani.
Alafu vile vile ushahidi uko wazi, yani unatakiwa ujue kesi umefungulia wapi, tukio limetokea wapi, ilikuwaje.
Okay. Okay.
Mimi nina mashahidi bobu.
Okay. Yeah.
Aya, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Siku ile ile nakupa password kidogo. Pale kuna kituo cha polisi, nilienda kuandika maelezo.
Okay.
Kwa ngoja nengeneke nengeneke.
Siku ile ile.
Kanyage.
Akae kwenye timing. Alafu mimi ni tajiri. Sina haja ya kumtafuta mtu. Yeye aje ajitafute, aje na watu wake, alafu mpira unafanya rrr. Mimi tajiri. Tajiri nimtafute maskini kama yule atanisumbua. Kwa sababu pale nilipoteza bracelet yangu ya milioni 16, nikapoteza na ile laptop ya milioni 1,200,000.
Atakusumbua.
Jumla kama milioni 18 na laki saba, sita, kama laki 8. Lakini nimetulia kwa sababu hivyo vitu mimi najua vipo tu.
Umetulia. Kwa hiyo huja kwa lililotokea, pamoja na kwamba unajua una haki na alikuanza, hujaenda kumshtaki, labda unasubiria jichanganye yeye au umesha?
Bro, mimi nimeshaandika maelezo. Unaambiwa kitu kinapotokea kama kile lazima uandike maelezo kama defense.
Okay.
Alafu vile vile mimi si tajiri.
Okay.
Sina haja ya kumtafuta yule wala kusema sijui nilipoteza hichi nilipoteza hichi. Mimi natubiri yeye ndo aende polisi. Yeye ndo anaendaga.
Akajichanganye.
Anaendaga yeye polisi. Mimi mtoto wa kiume, alafu mwanaume kweli.
Yeah. Huwezi ukalialia.
Bro.
Huwezi ukalialia. Eh bana, lakini kwa vitu ambavyo nani pale, japokuwa alikuanza, kuna kauli moja nadhani ambayo watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Wakati unatoka pale, wakati wanakutoa, kuna kauli ilisikika kwamba nitakupiga risasi. Tulitamani kujua hapa, utuweke sawa hapa. Ile pale uone kama ndio itakuweka pabaya.
Sasa ile kauli, kwa sababu kuna mahakama, kuna polisi.
Yeah.
Hao ndio wenye kazi zao kuhoji, kujaji.
Okay.
Kwa hiyo hawa raia wasikilize tu.
Watulie.
Watulie tu, sheria ndio inachukua mkondo wake.
Sisi mashabiki tutulie, tusubiri.
Na mahakama ile kauli ilitoka bahati mbaya, kusudi, ni kweli, uongo, tutajua mbele ya vyombo vya sheria.
Okay. Na una lipi la kuambia wale wahusika kama familia pamoja na watu wengine wa msiba pale?
Cha kwanza naongea na Hawa ambaye ni marehemu, kwa sababu Hawa kafa mwili, nafsi ipo hewani inaelea na ananisikia.
Yeah. Na wanatusikia na wanatuona.
Rafiki yangu Hawa, mdogo wangu Hawa, kipenzi changu Hawa, naomba unisamee.
Ndio.
Nililetewa ibilisi kwenye msiba wako nikajikuta nimefanya vitu vya kipuuzi, naomba unisamee.
Ndio. Ndio.
Pia naomba familia na Watanzania na vyombo vya habari na waandishi wa habari wote wanisamee kilichotokea. Sometimes matatizo yanatafutwa au yanatengenezwa, mtu uonekane una shida na uwezi ukapendwa na wote, na mtu akikurupuka akiona action ile anaweza akajua wenda we ni mkorofi, lakini akifuatilia anapata ukweli, maisha yanaenda.
Okay. Maisha yanaenda.
Yeah.
Na hiyo hapa huoni kama lakini japokuwa najua Watanzania wanaelewa yupi ni yupi na yupi mkweli. Japokuwa amekuwa na posti sijui nani, lakini comment zinaonyesha kabisa tuko na ndugu yetu. Mimi moja kwa moja niko na Tazi Genius kwa sababu kilinge tu kama hiki ukifika hapa kwanza hali ya hewa inabadilika. Yani humu hupewi dawa eti umepewa sijui dawa hii umechotewa majivu, hali ya hewa inabadilika. Kuna wasaidizi zaidi ya 8 huko nje. Hapo yeah.
Mimi naomba kitu kimoja kwa wale wateja wangu ambao 0766646521. Hichi ni kilinge. Ninaamini kuna wataalamu ndoto yao wapate kilinge kama hichi. Lakini mimi hichi nina upgrade. Naomba nikuonyeshe kilinge kama uko tayari.
Mimi niko tayari. Cameraman, twende tukaone kilinge kingine. Eh bana, leo uhondo juu ya uhondo. Ehe. Yes, lakini tukifika huko huko.
Hapa kote, hapa watu wanapumzika hapa kote, sawa?
Hapa kwa ajili ya wagonjwa.
Hapa kote watu wanapumzika. Njoo nikuonyeshe kilinge.
Umeona amesema hao wanauza juisi na waga wanaonja usiku zote. Ehe.
Njoo nikuonyeshe kilinge ambacho
Eh bana, tunaenda kuona kilinge kilivyochangamka.
alafu sio kilinge, ni kilinge.
Kilinge kilivyochangamka. Ehe, tunaenda kuona ndugu yangu hapa.
Umeona hapa kote? Hapa kote. Ndio maana lazima watu wenye roho mbaya wakuchukie. Unaona hapa kote? Hapa tulikuwa tunafanya kafara na tunachuna nyama afu zinagaiwa zote. Hichi ni kilinge humu kote.
Hiki ni kilinge.
Sio nyumba ya kuishi mtu, hili lote ni kilinge.
Kilinge.
Ushafushwa pale, humu unakuja unaoga. Njoo kuonyeshe. Njoo. Hili lote watu wanakaa hapa, hili lote ni kilinge, lote hili. Umesikia? Hichi ni choo changu mimi.
Dokta.
Hichi ni choo changu mimi, nishamaliza kuwatibia, naingia hapa, kuna nguo zangu hapa nabadilisha. Unaona mazingira yote, hili ni kilinge.
Do.
Sasa njoo ndani ya wiki moja hapa kote, wapigie tu kote hapa.
Sasa
Hapa kote ni fusha bodi, kote hapa.
do. Na tunaona hapa kuna mbuzi wangapi wamedondoka
Hao mbuzi walikuwa watatu, leo kafara ndogo na kuchinjaga hadi mbuzi 10, 12.
kwa ajili ya kula wewe.
Watu si wana shida, wanatotua matatizo yao.
Kwa ajili ya wateja.
Bana, hicho ndo kilinge chetu kipya kabisa.
Hakijakamilika bado hapo.
Kikikamilika hapo lazima watu kwa sababu kile chumba ni kidogo au ni nini?
Kote huko.
Bana, onyesha unyama ule Alpha Dio hapo imetulia.
Hiyo hapa yani kwanza naonyesha kwamba space. Alafu huku kuna mageti kama 4 au 5 lazima.
Bwana Ehe, nyumba nilokuonyesha ndo hiyo hapo. Umeona mjengo ndo huo hapo. Umeona mjengo wenyewe ndo huo hapo.
Yaani hapa basi huko kwingine ni ofisini. Mimi
Ka akili mbili kenyewe hako hapo nako amekuja hapa kwa ajili ya kumloga demu wake hako. Kashenzi kakubwa. Bana, majengo mtaa mzima ndugu yangu, hizi sifa hizi ndugu yangu. Mtaa mzima. Huku ndo nilikuja nikatufuliwa huku.
njoo kuonyeshe ofisi nani.
Bana, leo tunatembea kote tuweze kujua.
Hii yote ni ofisi. Hii yote ni ofisi.
Yote hii ni maeneo ya Tazi Genius.
Hii yote ni ofisi, sawa? Hii yote unaona ni ofisi, sawa?
Du du du. Bwana we.
Sasa huko kwingine huko nimechoka. Hii yote ni ofisi.
Hekaluni.
Ba ile pale ukitaka kunywa, waonyeshe pale. Unashuka kote chini huko.
No.
Kote huko. Hii ni ofisi.
Akumbe ile ni gorofa ambayo tulikuwa tunaliona kwa kule.
Hii sio nyumba ya kuishi, hii ni ofisi.
Hem, turudie kwanza hapo. Hii ni ofisi, sio nyumba ya kuishi.
Hii sio nyumba ya kuishi, hii ni ofisi.
Kumbe kuna nyumba ya kuishi?
Ah.
Kumbe kuna nyumba ya kuishi ndugu yangu.
Sasa umesikia?
Yeah.
Alafu mtaalamu akikuonyesha vitu kama hivi, mwambie akuonyeshe document.
Ehe, bana, kama wewe unajiamini wewe ni tajiri, una pesa, una mali kumzidi tajiri, Tazi Genius tuonyeshe document pamoja na mali unazomiliki.
Sasa hatuwezi kwenda kwingine kwa sababu kuna watu wananisubiri. Leo tuishie hapa.
Aha. Mtazamaji, nikuibie tu siri mtazamaji. Tazi amesema ananiomba msamaha kwa sababu yeye ameweza kuvimbiwa kidogo, na ndio maana huko anakoelekea anaenda kuchukua maboga yaliyokaangwa, na umeona hata huu mtaa wote huu mtaa wote document hazijakamilika, na hapa umeona hapa amesema atafugia manyoka hapa. Hayo manyoka yatatumika katika kuleta utajiri. Anang'ata watu huko, akileta kesi anasema waliyachokoza, analipwa. Na umeona hata humu kuna misukule 8 humo.